Guys, leo nimeamua niwashauri ya wanaume kidogo. Sawa, tujakataa. Mnapambana kwa ajili yetu sana. Sijui mnanielewa? Lakini nyie ndio chanzo ya mambo yote yani. Nyie ndio mnafanya sisi wanawake tuchepuke. Nyie ndio mnafanya sisi wanawake tutulie. Sijui mnanielewa? Unakuta mwanamume unakaa siku nzima umemwachia demu wako hela ya kula 1000. Kwa staili hiyo kijana lazima achepuke. Unakuta mwanamume hujui mke wako anasuka kupitia nini, hujui mke wako anavaa kupitia nini. Yaani wewe ukiondoka asubuhi, unavoacha hiyo 1000 yako 2000 yako ndio kutwa. Huwezi kumuuliza kwamba bibi unataka nini au bibi sijui nikufanyie nini, huwezi. Kwa hiyo kwa staili hiyo kijana lazima mwanamke achepuke. Hebu jaribuni tu kuwajali wanawake zenu, mjue wanavaa nini, wanasukaje, wanapendezaje, wanaishije, wanataka nini. Hata kama hamna uwezo wa kufanya hivyo vikubwa, lakini jaribuni kufanya vidogo, muangalie watachepuka. Yaani nyinyi ndio chanzo cha wanawake kuwa wahuni na nyinyi ndio chanzo cha kufanya wanawake wachepuke. Sijui unanielewa? Hata kama mnasema kwamba wanawake tujitume, tujue kujisaidia wenyewe mambo yetu, lakini hela ya mwanaume ni tamu na hela ya mwanaume ina nguvu kubwa kwa mwanamke. Yaani mwanamke unaweza kukuta ana hela nyingi sana, lakini anaamua kufanya ngoja nichepuke, si kwa sababu yeye hajanipa, ngoja nichepuke. Lakini kama unampa hela, anaheshimu hela ya mwanaume na hawezi kukuchiti, hawezi kuchepuka. Sijui mnanielewa? Ishi nayo hiyo.